Hujambo mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tena ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Leo ni Karume Day na watu wengi wako mapumziko. Nikukaribishe tu twende tukaangazie yale yaliyopewa kipaumbele na wahariri katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma. Na magazeti tulionayo, tuko na gazeti la Mwananchi Tanzania, tuko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti Katakiu ya michezo na burudani. Jina langu ni Juliet Saatele, karibu. Tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wao habari kubwa wameandika G55 waibuka na hoja mpya kwa Chadema, wadai kuna upotoshaji kuhusu hoja 9 zilizomo katika waraka wao kwa Mnyika, lakini pia watamba sio waasisi, watoa tahadhari chama kitakimbiwa na makada wake kama ilivyo kwa CCM mwaka 1995. Lakini pia hapa kuna habari picha ikiwaonyesha OG 55, lakini pia kumeambatana na kauli ya John Mrema ambaye anasema tunapinga viashiria vya udikteta ndani ya chama chetu, tunawataka viongozi wetu wasiogope mawazo mbadala, mawazo hayapingwi lungu, hatutaki kuiga ya CCM pale Malisa alipotaka kugombea uraisi akafukuzwa uwanachama. Hii ni kauli ya John Mrema. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa pili, lakini tukiachana na habari hiyo, ukurasa wa pili umeandika Samia kuzuru Angola kukuza uhusiano wa kiuchumi. Habari hii utaipata zaidi ukurasa wa pili, lakini pia ukurasa wa 4, wa 5 pamoja na wa 18 umeandika miaka 53 kifo cha Karume, mkasa ulivyokuwa siku ya shambulio, baharia aliyezungukia duniani na akarudi na hesabu ya Afrika ilivyonyonywa. Utaipata zaidi ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa 15 umeandika waganga wa jadi waja na angalizo ushirikina katika uchaguzi mkuu. Ukisikia uchaguzi umepamba moto, mambo ndo kama haya. Kwa waganga wa jadi wamekuja na angalizo kuhusiana na mambo ya uchaguzi. Mambo yanakuwaga ni wengi, wanasema kama unasali sali sana, na kama hausali basi loga sana. Sawa, tukiachana na habari hiyo, ukurasa wa 3 umeandika mafuriko ya haribu nyumba 300, RC asitisha huduma kituo cha afya. Lakini pia ukurasa huo huo wa 3 unasema shahidi asimulia kortini kiroba cha mchele kilivyonaswa kikiwa na unga. Lakini pia ukurasa wa 19 umeandika maandamano ya Wamarekani kumpinga Rais Trump yatikisa. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 19. Tukiangazia upande wa Mwananchi Tanzania, wao habari kubwa wameandika mpasuko Chadema. Mambo ya G55 bado yamepamba moto kuanzia ile juzi, mambo yalikuwa ni moto. Sawa, wanamtandao wa G55 wameweka hadharani machungu wanayopitia, lakini pia wahatarisha makada kukimbia vyama vingine. No reform no election yageuka kaa la moto. Utasoma zaidi ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa 15 umeandika Abedi Karume alipambana kukomesha fitna na matabaka. Tukumbuke leo ni Karume Day, kwa hiyo kuna kumbukumbu tofauti tofauti ambazo mtu anakuwa ameziacha kwenye maisha hapa duniani. Sawa, lakini pia wadau, ushuru mpya wa Trump uiamshe Tanzania. Habari hii utaisoma zaidi ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa 3 umeandika vyakula vya asili mbege vyatajwa kuimarisha kinga. Vyakula vya asili mbege vyatajwa kuimarisha kinga. Kuna vyakula vingi tu vya asili, lakini ni vyakula gani ambavyo kwa upande wako vinaimarisha kinga? Basi huko wamehitaji mbege. Pata gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia tumalizie na habari ambayo iko ukurasa wa 2, inasema Rais Samia atunukiwa tuzo ya mwanamke kinara 2025. Habari hii utaipata zaidi ukurasa wa 2. Lakini pia makundi ya kuchati yageuka mwiba kwa wanasiasa. Utapata zaidi ukurasa wa 5. Sawa.
Mi niko na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo ukurasa wa mbele umeandika Ngoma afichua mkakati wa goli 3, Al Masry yapata pigo. Tukumbuke ni Jumatano hii Aprili 9 kutakuwa na mechi ya marudiano kati ya Simba pamoja na Al Masry itafanyika pale kwa Mkapa, muda ni saa 10 kamili jioni. Sawa, lakini pia Mwambukusi Coastal Union shughuli imeisha, utasoma zaidi ukurasa wa 3. Lakini pia Dube Mzizi akili mbili kwa Coastal. Ni Jumatano kutakuwa na mechi saa 10 kamili jioni, ambapo Yanga watakuwa wakicheza pamoja, watakuwa wakicheza pale KMC Complex. Utasoma zaidi ukurasa wa 2. Lakini pia Guardiola afunguka issue ya De Bruyne. Sawa, tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema awa Simba kupanga ni kuchagua. Awa Simba kupanga ni kuchagua. Utasoma zaidi katika ukurasa wa 15. Lakini pia Madina kinara gofu Kenya. Hili ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia tukiachana na kurasa za mbele za magazeti haya, tuangazie sasa kurasa za nyuma, ambapo hapa tuko na kurasa ya nyuma ya Nipashe ambapo inaandika Yanga na Coastal mechi ya hesabu. Yanga na Coastal mechi ya hesabu. Yanga itashuka katika mechi hiyo ikiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa ugenini wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Hiyo ndo mechi ya mwisho ambayo Yanga wamecheza hapa hivi karibuni. Utasoma zaidi ukurasa wa 23. Lakini pia Fadlu afunguka Simba Sport Club kuwaua Al Masry hivi karibuni. Sawa, naona Simba bado wana mambo mengi ambayo ijapokuwa wamefungwa kule, lakini bado wana imani kwamba na huku wakija basi tutawafunga. Kwa undani wa taarifa hii utasoma zaidi katika ukurasa wa 23. Mimi nimehitimisha hivyo katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma. Nimekupitisha katika gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu kule YouTube, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Rushuli TV. Asante, mimi ni Juliet Sawatele, nikutakie Karume Day njema.